Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mimi ni msanii. Muda wangu wa kuigiza ukifika naigiza, mazoezi nafanya ya kuigiza, na kwenda vile vile kuigiza naenda. Kwa mfano kama kwenye sanaa mimi nimeanza muda mrefu. Ni muda mrefu nimeanza. Kipindi cha nyuma kabisa ambacho mimi nimeanza ilikuwa mwaka 2003. 2003 nikawahi kuigiza mpaka 2010. Uwanja wa Zambi niliigiza. Kuna filamu moja inaitwa Uwanja wa Zambi, hiyo nilicheza na Haji Dilunga. Ilikuwa maarufu, yani hapo kama ni star ungetokea pale kwenye Uwanja wa Zambi. Lakini kwa mambo ya kifamilia vikaja kujitokeza vitu vingine vingine, nikasitisha swala la kuigiza. Lakini baadaye nikakaa, kwa sababu sanaa iko ndani ya damu yangu, nikaona kwa nini niache kitu ambacho nakipenda na nahisi labda kitakuja kunitoa. Nikaamua kuingia tena kwenye sanaa kwa mara ya pili. Nikawa nafanya fanya maigizo kwenye vikundi nikienda, nikawahi kwenda kushuti na Mr. Karan, kuna filamu tulicheza inaitwa Ruby, nilicheza. Lakini pia filamu nyingine nyingi nyingi tu ambazo zimeonekana zisizoonekana zipo. Lakini hatimaye nikajikuta mpaka kwa Mkojani. Kwa Mkojani nimeenda pale, na mimi ni msanii pia wa Mkojani, nilishuti shuti pale filamu, nikacheza Danga Langu, kuna Shughuli ya Mwanangu na filamu nyingine nilicheza pale. Lakini baada ya hapo tena nipo kwa Joti. Kwa hiyo mimi ni mamake pia Joti, nacheza naye mwanangu, clip zake ambazo tunacheza tuko naye, bado natumia jina la Mama Kasikasi mpaka muda huu ninavyosema, nipo ni mtoto wangu Joti, nafanya naye kazi. Lakini mbali na kufanya kazi na Joti, nikaona mwanangu ananisapoti na msapoti Joti, shughuli nafanya naye. Umeona, nikaona kwa nini na mimi nisifanye vitu vyangu mwenyewe binafsi ili nipate kuonekana kwamba na mimi ni mwanamke nikithubutu ninaweza, kwa nini nishindwe? Nikaona hapana, acha na mimi nianze vitu vyangu. Nikaanza kukusanya watoto wa sanaa, wasanii, nikawakusanya kusanya, nikawaeleza lengo langu. Basi nimeamua kufanya shughuli zangu pia nyumbani, naigiza na watoto wangu, kuna viclip tunatupa, tunavitupia. Umeona? Brand Nation. Tunatupia kule YouTube. Na group langu kwenye YouTube inaitwa Brand Nation, kuna viclip tunatupia tupia mle. Lakini mbali na hapo tunacheza filamu ninazo ambazo nimezihifadhi, lakini pia vile vile tunaiandaa tamthilia ambayo nataka nicheze na hawa vijana wangu. Sina star zaidi ya mimi mwenyewe na watoto wangu wadogo wadogo ambao na mimi nasema kama nikithubutu kufanya na watoto wangu naweza nikafanya kitu na kikawezekana, kwa sababu sanaa sio star. Hata ukipata watoto kucheza nao, nao pia watakuwa mastar. Dorin, huendi kokote. Hivi unaona ninapokuachia kwamba unaona umemaliza, si ndio? Rudi ndani, kavue takataka yako, kachukua madaftari ujisomee. Karibu mnafanya mitihani. Wewe umeshafikia form 4, sitaki maneno yako.
Sasa mama, shule kwani unapata hela yoyote? Mimi nikienda nikidai tunapata hela, ona ninapopendeza.
Sikia mwanangu nikwambie, hata wanaodasa sasa hivi wana elimu zao. Hivi unafikiri elimu ni maana yake nini? Elimu unajisomea mwenyewe kwa faida yako. Nimesema hivi, uendi kokote na maswala tena kucheza cheza sitaki. Nenda kama uniform zako, sio unielewa? Hebu fanya
Mtazamaji, nadhani kwa haya machache kidogo umeweza kumjua Mama Kasikasi ni nani. Haijalishi ni mnene kiasi gani, lakini anakuambia mimi ni mwanamke ambaye najituma, lakini pia ni mwanamke ambaye natumia muda wangu mwingi kujigawa. Hebu tuendelee kwanza na huu uhondo. Mama Kasikasi, nimepata taarifa kwamba wewe ni mama ambaye umeibukia katika siasa. Hivi kuna ukweli ndani yake wajua swala hili?
Swadakta. Kwa kweli kama nilivyokuambia, mimi sipendi kujirudisha nyuma. Hapa kazi tu. Yaani nikiona hiki kinayumba, napambana sehemu nyingine. Nikiona hapa pana feli, mimi siwezi kukubali kufeli. Hapa nilipo sasa hivi mimi kweli ni kiongozi katika kata yetu ya Vituka, mimi ni katibu mwenezi wa kata ya Vituka. Nimechukua ushindi mara ya kwanza na hii ni mara ya pili. Nimemaliza miaka 5 ya uongozi, ninarudi tena miaka 5 ya uongozi, nimeshinda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wameniamini, wamenithamini na ndio maana wamenirudisha kwenye uongozi.
Kipindi kile ambacho upo kwenye siasa kwa awamu ile ya miaka 5 iliyoisha, changamoto gani hasa katika siasa ulikutana nazo, lakini je, nini ulijifunza kupitia siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM, na wananchi wako watarajie nini kwa kipindi hichi cha miaka 5 ambao tena wamekupa nafasi na kukuamini kusema yes, huyu katibu mwenezi anatufaa, tumpe tena miaka 5?
Asante sana. Kwanza niseme tu ule ukweli. Unajua ndugu mtangazaji, mimi ni mtu wa kuthubutu.
Mimi naingia kokote, hata miguu yangu miwili nikiamua kwenda sehemu naingia. Wakati nimeingia kwenye siasa miaka 5 ya kwanza, mimi sikuwa mwanasiasa unajua. Mimi nilivamia nikasema lazima niingie nikaone kwani wenzangu wanaweza wana nini na mimi nishindwe na nini. Kweli nimepata changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa ndio miaka yangu 5 ya kwanza. Lakini hatimaye mimi nikasema hivi, hii miaka 5 ya kwanza nitakuwa kama nimeenda shule nikajifunze nini maana ya siasa. Kwa kweli miaka 5 nimepata changamoto kwenye siasa nyingi za aina mbalimbali. Na hata huu uchaguzi uliofuata nimepambana kweli. Yaani sikutegemea sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu pia alichangia kuona kwamba nirudi tena nikawafanyie kazi wanasiasa. Sasa nimesema hivi, nimejipanga, nimekuja kivingine. Kwa sababu nishaijua siasa jinsi ilivyo, kwa muda wa miaka 5 nimepambana nayo, nimeisoma, nimeiangalia, nimeitathmini. Nimesema miaka 5 ya sasa ni kufanya kazi. Hapa kazi tu kwa kupitia siasa. Nitaeneza siasa yangu, nitafanya kazi kwa uadilifu, nitakitumikia chama changu, nitawaenezea Watanzania wote. Najua kabisa kwamba sasa hivi changamoto zitakuwepo hasa kwa wapinzani, maana nasikia wanajipanga, lakini naamini na mimi nikishirikiana na wenezi wenzangu tutajipanga kisawasawa, tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinachukua tena ushindi awamu ujao. Hatuwezi kuiacha na hatulali.
Wewe umesema hapana, mimi nimefanya miaka 5 na sasa hivi nimeomba tena ridhaa kwa wananchi ya miaka 5 mengine na akaweza kukuchagua. Changamoto hasa ni ipi? Ukiwa kama mama.
Changamoto kwa kina mama, unajua zamani, yani msimu wa zamani, wanaume walikuwa wanaona kwamba wao ndio kila kitu, wanaweza kufanya peke yao. Lakini kwa kipindi hiki cha sasa hivi ni kwamba kila mtu ana uwezo kufanya chochote. Unaona, mwanamke anaweza kufanya chochote na mwanamume anaweza kufanya chochote. Kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye zege, wanawake pia wanabeba zege, unajua. Kwenye kufatua matofali wanawake pia wanafatua matofali. Si ndio kazi ngumu hizo? Tena juani. Kupaka rangi wanawake wanapaka. Na ndio maana hata siasa hii wanaume wengi kama walikuwa wanaona labda sisi wanawake hatuwezi, sio kweli. Wanawake tunaweza, tunafanya siasa kisawasawa, na ndio maana tumepata mama. Tuna mama yetu sasa hivi Samia Suluhu, yeye ni rais wa Tanzania, ni mwanamke. Mbona hajashindwa? Anaweza. Tena anaweza kweli kweli. Sasa sisi kwa nini tushindwe wanawake wengine? Kwa hiyo mimi nawahusia wanawake wenzangu, tusiogope kufanya chochote. Sisi ni wanawake, wanawake ni wajasiriamali, wanawake ni wafanya kazi, wanawake tukiwezeshana tunaweza. Ninachosema kabisa, kama Mama Samia Suluhu anaiendesha nchi ya Watanzania na Watanzania ndio sisi, tena wakina mama na wanawake, tutashindwa sisi? Mimi natarajia ubunge miaka ijayo, lazima nigombee.
Baada ya miaka 5 anakuambia yeye anatarajiwa kuwa mbunge. Hebu tuambie mbunge wa jimbo gani?
Morogoro kwetu vijijini.
Wapogolo mpo? Mbunge anakuja huko Morogoro. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Mama Kasikasi anakuambia miaka 5 ijayo ya uongozi anatarajia kuwa mbunge wa Morogoro. Wapogolo mpo? Mbunge anakuja kwa Mama Kasikasi anakuambia hapa hamna kulala. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadia Hamisi kutoka Boss TV. Kuishia kwa makala hii sio mwisho wa makala. Kaa tayari kwa makala mengine nzuri na habari mbalimbali ambazo tupo tayari kwa ajili yako mpenzi mtazamaji wa Boss TV, ambazo tunazikusanya na kuweza kukuletea masaa 24.
Dorin, huendi kokote. Hivi unaona ninavyokuachia kwamba unaona unajiona umemaliza, si ndio? Rudi ndani, kavua mitakataka yako, kachukua madaftari ujisomee. Karibu mnafanya mitihani. Wewe umeshafikia form 4, sitaki maneno yako.
Sasa mama, shule kwani unapata hela yoyote? Mimi nikienda nikidasi sinapata hela. Ona ninakopendeza.
Sikia mwanangu nikwambie, hata wanaodasi sasa hivi wana elimu zao. Hivi nafikiri elimu ni maana yake nini? Elimu unajisomea mwenyewe kwa faida yako. Nimesema hivi, uendi kokote na maswala tena kucheza sitaki. Nenda kavua uniform zako, sio unielewa? Hebu fanya.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.